Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka siku ya juzi wanawake wa Chadema BAWACHA waliweza kuzungumzia kuhusiana na Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amekuwa akiongoza nchi ya Tanzania, licha ya kwamba walio wengi wameonekana kuwapinga hawa BAWACHA kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, baada ya kusema kwamba wanaenda kuchoma vitenge vyote ambavyo walikuwa wamepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakisema kwamba wanajuta kuweza kumwamini kwa kile ambacho alimpatia nafasi. Kwa hiyo maneno yalizidi kuwa mengi sana na kuonyesha kwamba wao kama BAWACHA hawajapendezwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa ni kusomea habari ambayo inatoka kwenye Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa imelaani vikali kitendo kinachotajwa kuwa cha wanawake wa Chadema BAWACHA kuchoma vitenge vilivyodaiwa kupewa na Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka 2023. Tukio hilo lililosemekana lifanyike kutokana na madai ya kutoridhika na jinsi changamoto zinazoshughulikiwa. Tamko hilo limetolewa Oktoba 1, 2024 na mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda baada ya kusambaa kwa video ya tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo hawa wa upande wa Chadema wamekuwa wakiendelea kuongea zaidi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kabla sijaweza kumwacha hapa Mary Chatanda aweze kuzungumzia kuhusiana na hili tukio. Ndio akasema tulisema hii vita ya wanawake tunawaachia wenyewe wanawake, wasiingilie mtu yoyote. Mwingine anasema kwamba hawa tangu rais waambie inukeni, msiseme nikikutukana, wamejinunulia maiki. Mwingine anasema wanawake wa Chadema walifanya ujinga na wameonyesha chuki ya waziwazi. Mwingine anasema wameonyesha uchungu wao kwa kutowasikiliza kilio chao, wako hapa kina Soka. Mwingine anasema tunawaachia wenyewe wanawake. Mwingine anasema hoja ya msingi, wako wapi vijana wenzetu waliotekwa kina Soka, Mlai, Donizi, Bise, Chaula, nyie acheni kudandia gari kwa mbele. Mwingine anasema lione hata hela ya kusuka lina. Mwingine anasema watu wanatafuta kuchoma kila kitu. Mwingine anasema bado yeye. Mwingine anasema adui wa wanawake ni mwanamke. Mwingine hii vita ya kina mama ndio itakaye kaa kimya, sisi tuone mwisho wake. Mwingine anasema wanaonesha hasira na majonzi yao juu ya utekaji na uuaji wa CCM, mlitaka mfurahie. Mwingine anasema wanawake ni wanawake tu, akili zote hizo za kijinga tu mnalazimisha mfanane na wanaume, lakini hamna lolote. Waliochoma vitenge na nyie mnaosoma risala ndefu ya nini sasa? Si mkawahudumie wanaume zenu wanaokumbuka na mambo yasiyo ya kwenu. Kazi yenu kale mimba na mjazie huko. Mwingine anasema hawa nao akili zao zipo za ajabu sana. Mwingine anasema ameumia kwani baada ya kuvichoma halafu wamenunua wenyewe, wacha wachome pia. Mwingine anasema uzuri ni nyie wanawake, sio wanaume. Tupo hapa kuangalia wapi ambapo mtafikia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana na kuonyesha kwamba kila mmoja anatamani kujua nini ambacho kinazidi kuendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele na kuachia hapa Mary Chatanda akiwa anazungumzia kuhusiana na hilo tukio ambalo limekuwa likiendelea.
Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT inalaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema, wakidai hawajafanyia kazi changamoto 9 walizoibua kwenye baraza hilo, ambazo ni kuboresha huduma za afya hususan wanawake na watoto, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana, kupunguza gharama za maisha, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu, kurejesha mchakato wa katiba, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni akina mama, kuwaondoa COVID-19 bungeni, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu, kurejea sheria kandamizi kwa wanawake na watoto hasa sheria ya ndoa. Kwanza, kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho, kwa kuwa tarehe iliyofanyika baraza lao kitenge kilikuwa hakijatengenezwa, bali wanachama wa BAWACHA walinunua kitenge hicho ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwaalika na walihudhuria kwa wingi. Kitendo cha wanaBAWACHA wengi kununua kitenge hicho na kuhudhuria kongamano letu ni kuashiria walikubaliana na ukweli kwamba Rais Samia ametekeleza mengi na walioyaeleza kwenye Baraza Kuu la BAWACHA tarehe 8 mwezi wa 3 2023, na kwamba wasiishie kuchoma vitenge bali pia waeleze ukweli waliwezaje kufanya baraza hilo na wachome pia. Hatua yao ya kuchoma kitenge hicho ni upuuzi na utoto wa hali ya juu, ili hali wanaendelea kutumia vituo vya kutolea huduma za afya, mfano zahanati takriban 980 zilizojengwa ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vituo vya afya takriban 367, majengo ya kutolea huduma za dharura 83 kwenye halmashauri ya wilaya, majengo ambayo hayakuwepo tangu tumepata uhuru. Kuhusu madai ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatekeleza ushauri wao wa kupunguza gharama za maisha, UWT inawakumbusha BAWACHA kuwa hatua ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti ya Wizara Kilimo kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 970, ambapo ndani yake zilitengwa fedha kwa ajili ya ruzuku ya mbolea na kutoa pembejeo bure zaidi ya bilioni 200, ni jambo ambalo haijawahi kufanywa. Wakulima wengi wao wakiwa wanawake wanaendelea kupata mbolea ya ruzuku na pembejeo bure, na ndani yao kuna wanachama wa BAWACHA. Kutokana na hatua hii ambayo Watanzania wote tunajua athari yake chanya kwenye kilimo, kwani kinatupatia chakula. UWT na Watanzania kwa ujumla tunayo kumbukumbu ya sehemu ya maelezo aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na mgombea urais wa Chadema 2010 kuwa Chadema inahusika na matukio kadhaa ya utekaji katika kitabu chake cha Nyuma ya Pazia Chadema Iliyosalitiwa 2015. Kuhusiana na vikosi vyao vya ulinzi, maelezo hayo yanapatikana ukurasa 262, na mpaka sasa Chadema haijawahi kukanusha maelezo hayo ya Dr. Slaa. Wanachama wa Chadema wanafanya matukio mbalimbali si kwa bahati mbaya, bali wamejipanga kwa kuwa wanajua kabisa Mama Samia anakubalika, ana mvuto na hakamatiki kutokana na kazi anayoifanya site. Wanafanya hivyo ili washughulikiwe na vyombo vya dola, kisha watumie matukio hayo kutaka misaada wa jumuiya mbalimbali za kimataifa na kutaka kuonyesha mazingira ya kutokuwa na uhuru wa kutoa maoni, hasa huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na wanajua kabisa wanakwenda kushindwa vibaya. Tunatoa rai kwa vyombo vya dola kuhusu tukio la kuchoma vitenge, waachane nalo, wasishughulikie kabisa, halina tija, halina mvuto. Wanawake wengi wakiwemo wanachama wa UWT ambao sasa wamefikia milioni 6, tunamuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matukio haya tutashughulika nayo kisiasa. Sisi UWT wanawake wenzao tunakwenda zetu huko site. Vyombo vya ulinzi na usalama visiwape promo wanaoitafuta, hakika wameishiwa hoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.